Ah. Vipi?
Poa tena bora hata kaka nilivyokuona. Naomba uchukue hii hapa hela, shika kaka. Kaninunulie pale nyanya gengeni maana mchana huu.
Afu wewe nisikilize wewe, hebu jiheshimu. Mimi nishakuwa mtu mzima. Pigo za kuwa unanituma tuma kishamba shamba hizo acha.
Sasa kuna ubaya gani nikija?
Ah, nisikilize, huo unafuata wewe vitu vingine. Hivyo mimi nakumtuma nyanya wewe? Hebu njoo hapa, njoo hapa.
Yaani kwenda tu hapo jamani, mtu unashindwa kweli.
Hebu jiheshimu. Mimi sio kuwa unanituma tuma nyanya
Ha.
Kasema saa 3 nimwite.
kishamba. Hadi kuna vitu fulani hivyo. Wewe ba vipi?
Poa tu kaka.
Niambie.
Fresh.
Poa.
Naomba nini?
Alafu kaka
Ah, msema kwa umesema dagaa, nifuate nyanya. Dagaa na nini hapo juu? Na matole na
Sasa wewe sikiliza, mimi nimesikia huko ndani mnavutana mpaka mnapata
Ama tuvutani, huyu alikuwa ananieleza, yaani alikuwa ananieleza kwamba kuna issue za kupika hapo. Kwa hiyo akanataka kunituma nyanya, naambia ndio nyanya na nini, bamia au nini. Tuko sawa, tuko sawa na nini jumla nipate vitunguu.
tena tenta.
yaani huyu
Vitunguu, vitunguu. Vitunguu. Basi mimi nitachukua na nyanya na nini na kila kitu.
Shafii, mtulia kwanza, Shafii, mtulia basi kwanza.
Ah, blaza huyu ana shida bwana.
Hebu acha basi, mbona uko na mapepe na wewe?
Sawa. Basi ngoja nikakupatie.
Machuzi kibao.
Ngoja
Tulia basi kwanza Shafii, mbona unakuwa na mapepe? Tulia nisome kesi kiuni tumalize.
kaka huyu kanituma.
Shida ilikuwa nini?
yaani
Hamna shida yoyote, ni Kendi kanituma akasema hivi, fata vitu kaka.
Yeah.
Na mimi nasema nafata.
Basi kama ni hivyo ate. Ah, salu. Unacheza.
Shafii. Je. Ah, nimewaletea dada kazi mkaribisheni.
Oh.
Sasa shika ile begi.
Kumekucha, kumekucha.
Shika ile begi. Mimi nitaongea na mama. Panda basi lile ile simba mtoto eh. Nitaongea na mama mjini utaharibikiwa. Sawa eh?
Ah, nani?
Taangalia kule kule tufanye biashara yote.
Nanga, hebu mlete basi aanze hata kufanya kazi.
Nitaongea na mama sawa? Haya.
Nimemwacha kaanza kufanya.
Fanyeni kazi, fanyeni kazi vijana, fanyeni kazi.
Chasing back through, yes, Seko Fofana, huyo fan favorites.
Eh?
Adingra into the penalty area. Adingra much higher ball to the back post. It's in the side netting. Kessié. Adingra corner.
Mimi nimewambia toka mwanzo, wife hapendi kelele. Wife hapendi kelele. Yaani kama mpira labda bonge kimya kimya.
Eh, hapo sasa.
Sasa pigeni kelele hapo.
Corner, and the Super Eagles are in the lead. Half-time score here at Alassane Ouattara Stadium. It's Nigeria.
Ndio goli lile mwanangu linaingia.
Oa, nendeni nje wanangu.
Basi
Nendeni nje. Unajua kuna ndoa kuna wana. Usichanganyane. Nje. Shafi tunasikilizana? Nje. Hii ndoa hii. Shafi acha simu. Hii ya wife.
Haya, wife.
Eh, simu ya wife. Umeona sasa mtu kuondoka na kuokota kama mpira anachukua na simu kama ya kwake. Ah, wanangu hapa mji tena. Serious nawaambieni. Mpira tutaangalia bandani masela.
Au
Mtawapa matokeo.
hey, mimi nikawaambia wale kabisa kwamba wakifika nitamstua je. Wewe ni kama ulivyo kawaida ukafika tu ukaua.
Ah, wewe unanijua mimi nikiingia tu kama wandewa.
Eh.
Wandewa wameingia.
Ndio, sema unaua sana.
Habari zenu wanangu.
Ah.
Ah, bla.
Shwari brother.
Vipi nani?
Huyu rafiki yangu.
Rafiki yako.
Kumekucha, kumekucha.
Kwa kama rafiki yako ndio hujamuonyesha viti, hujamuonyesha mabenchi, sehemu za kukaa na kaa.
Ah, si unajua upepo huku nako joto ndani kwa upepo ni.
Kwa hiyo sehemu ya upepo wewe na ustaarabu wako baba jitu zima ukamuka hapo na ustaarabu wako. Una familia?
Anakaa kigeto geto nakaga Bagamoyo.
Ah, Bagamoyo unakaa na wauni.
Hawana tu yani.
Wana masela wazee wa geng, wavuta bange.
Hawa
Unaonekana kabisa sio mstaarabu. Ungekuwa mstaarabu usingekaa hapa. Sababu unajua kabisa hapa ni sehemu ambayo watu wanaosha vyombo, kuna muda kabisa watu wananua wanapika, kuna muda watu wanachambua mchele, kuna muda watu wanakata mboga.
Ah, yani
Wewe unakuja unakalia makalio yako hapa ili iweje? Sasa ustaarabu gani? Ustaarabu wa wapi huo? Kwani unakuwa na marafiki wa ajabu wewe?
nisamee bwana.
Tafuta marafiki wa aina yako. Rafiki anafuga vinywele namna hii, rafiki yangu si mwizi huyo.
Huyu mbona celebrity?
Kwanza ngoja. Pale zile nini nyama zilizokuwa kwenye friji kala nani?
nilikula mimi pale.
Unaona nilivyokuambia. Je, sasa hata wewe mwenyewe itabidi uende tu kwa sister kule.
Sasa brother, usi mgeni.
Wote siwataki.
Karibu bwana. Karibu hapa ndo maskani, karibu kae.
Au vipi?
Usikie kama nyumbani. Bwana mimi ndo hapa nikwambia niko na blaza na nini.
Ah.
Kwa utafika hapa utaanza utaishi vizuri na hata kazi kule utafanya.
Wewe ungenisikilizia sasa. Umesikia? Mmoja anapatikana, yupo mmoja.
Blaza yangu
Yupo mmoja, damu ya kutosha, mnene.
ni blaza. Kwa bwana hapo
Kichwa kimoja. Haina shida, haina shida.
blaza yangu.
Maeneo haya haya mtaani.
Bwana.
Mimi sikuangushi kwa sababu nakwambia hivyo, mimi niko nyumbani kwangu.
Kwa kazi utafanya na Kariakoo kule ndo utakuwa na michakato.
Lita ngapi wewe unataka lita ngapi? Sasa hivi ndio ni watu wanazungumza hapo.
Kariakoo.
Wala dogo.
Wewe si mshahara wako tu.
Dogo si unajua dogo anawaletaga wengi.
Mshahara miezi 6.
Ndio kamleta mmoja, ndio maana nakwambia.
Blaza anaga shida, mimi nitaongea naye.
Basi haina noma, umesikia?
Huyo ni kaka.
Wewe cha msingi cha kufanya, wewe chukua kabisa.
Hana shida. Yaani tutaongea naye wewe ana shida.
Njoo na kidumu. Njoo na kidumu.
Kwa sisi pale kuna maduka haya.
Basi poa. Mimi ngoja nichukue sindano, nachukua sindano alafu nikitoka.
Mambo yake ya mambo yake. Kwa hiyo utafanya kazi miezi.
Shafi.
Ona njoo basi je.
Siku nyingine ndugu yangu.
Mimi nitaongea naye ni blaza huyu.
Au umesikia?
Je, ona wewe je, njoo, ona.
Haki Shafi.
Tutazungumza kule Kariakoo maduka yanatakiwa. Nanga naye jamani uko go. Yaani kufuata kitu blaza muda wote ule rafiki yangu. Mimi nawahi kule afu ni show. Ehe. Ni kule. Ni kule kwenye show.
Hiyo safi. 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 Wewe unajua bei yake?
Sasa mimi sana kwenye show kule ndio.
Hii bei yake unaijua? Sasa kofia unapewa rafiki yangu, unafanya hivi rafiki yangu, nafikiri mtumba hii.
Hapana.
Ile kazi mzee, ile kazi.
Basi poa, haina.
Vaa kwa ustaarabu sasa. Hilo bwana, naomba. Kwa sasa kama umeanza vitu tu viko hapa hapa nyumbani unashindwa kuvithamini, ukienda huko kwenye show mimi sipo.
Hamna Hamna blaza. Hiyo si bahati mbaya.
Kuwa mtunzaji wa vitu vya watu. Yaani hata kama mtu anatokea anakupa kitu chake, kuwa mtunzaji.
Sawa. Sawa kaka.
Uwezi ukawa mtu wa design hiyo. Hapa hapa nyumbani unaanza kuangusha kofia, unaikanyaga, koti unataka uchane. Hapana bwana.
Ananga basi kaka.
Sitaki tena, nimegaidi.
Nisamehe basi.
Sitaki kukupa.
Hapana, basi ya mwisho.
Sitaki ya mwisho vipi?
Ni kweli, yani basi basi.
Mimi niko kwenye promotion hapa. Sikupi, sitaki tena, nimegaidi. Sogea.
Basi hata cape basi mimi nakupa.
Yaani hii ndo nitaka nikupe, lakini kwa jinsi ulivyoonyesha ustaarabu wa ajabu.
Basi nipe koti.
Haiwezekani kitu kinaanguka unakanyaga mzee.
Basi sawa mkoti basi.
Hata kufuta unashindwa.
Basi mkoti basi.
Sitaki.
Mkoti tu basi.
Hapana, sikupi chochote mzee wangu. Kushindwa kuwa mstaarabu bwana. Sitaki.
Nanga mkoti basi ba.
Hakuna chochote.
Mimi kule nina show leo.
Nakurukia kichwa sasa.